Tu waweza kutia chochote katika tuloyasikia, na ukitotia chochote katika tuloyasikia yametutosha. Lakini saa nyingine huwa pana dharura kwa wendani wetu, wanafundi wetu, talabati wetu, wale muridi wetu kufahamu kimoya au ziwili. Kwa mnasaba tuko katika msikiti wa ZAAWIYA. Hata hiyo ZAAWIYA yataka pia tuifahamu ni kitu gani. Kabla imamu mtukufu mkubwa Abu Hanifa alionekana na mzee wake akilia. Mzee wake akamuuliza, mwanangu walilia nini? Akamwambia, mama, mimi nalia nyuma karibu miaka 30 nalikuwa nina qiyamu leli, husimama usiku mimi baada ya isha mpaka saa 6 nusu ya usiku. Yeo ni mwaka wa 30 huu. Nikisa kuswaliisha haendelea na qiyamu leli, kusimama usiku mpaka saa 6. Basi wasikitikia nini? Akamwambia, nimepita yeo nikatoa salamu kwa jamaa. Baada ya kutoa salamu wakanisengenya wale watu, masengenyo mazuri ya kunena ule ndiye hoyo Abu Hanifa ambaye yeye husimama usiku kucha. Mimi mama sisimame usiku kucha, nikisa kuswaliisha ni mpaka saa 6. Wale wamenipa sifa ya kwamba mimi ni ule nisimamao usiku kucha, itanibidi mimi kuandaa yeo nisimame usiku kucha, nisiwe mrongo kwa wale. Akaendelea kutoka siku hiyo asimama usiku kucha, akisa kuswaliisha yeye huko katika qiyamu leli mpaka asubuhi. Hata wenye kumpokea walinena ule udhuaisha alikiuswalia na alfajiri muda wa miaka 40, sababu Abu Hanifa aliishi miaka 70. Ikiwa miaka 30 ni ile ya kuswali mpaka nusu ya usiku, baada yake akawa ataendelea mpaka asubuhi. Ina maana miaka 40 alikuwa yeye ahuisha usiku mpaka alfajiri. Kwa sababu gani? Wale tu huyu bwana ndio ule simama usiku kucha, wala alikuwa hasimami usiku kucha. Saa nyingine sifa huwa ni taklifi, si tashrifi. Ni taklifi, wakalifishwa, sio kusharifishwa. Tukilinena hili kwanza, manake la tuhusu sisi tuliambiwa masharifu. Usharifu si tashrifu kuliko kuwa ni taklifu. Uambiwapo sharifu, awalan ukumbuke wewe ni damu ya Mtume. Wewe wataka uwe namna gani? Uwe na sifa gani? Hayo yatuhusu sisi, najihusia mimi nafsi yangu na wendani wangu, kwamba wakati tukiambiwa tunaona masharifu hapa, basi ni taklifi hiyo, tusiharibu usharifu wetu. Kuna mmoja alimuuliza mmoja, tusikie hawa masharifu hawangii motoni? Akamwambia naam, hawangii motoni, sharifu hangii motoni. Likamshangaza ule, vipi hawangii motoni? Akamwambia naam, akiwa ni sharifu kweli, akiwa ni sharifu kweli hataingia motoni. Sharifu kweli ni yule aliyojua mimi ni sharifu, Yani pasa niwe namna gani? Ikiwa mtume ni babu yangu, mimi ni kihali gani? Wazee wangu mpaka mwisho. Akiwa na sifa hizo, taban hataingia motoni. La kwanza hili. Mola aliposifu haya majumba akatuambia fi buyutin adhina Allah. Sasa haya tuhusu sisi talabatul ilmi, yataka tuyafahamu, ni kama darasa fupi. Mola alituambia fi buyutin, katika nyumba, adhina Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu, anturfa, zitukuzwe kwa majengo, kwa minara, kwa makuba, kwa unadhifu, kwa usafi, kwa ibada, ziapushwe na kila machafu. Wayudhkara fiha ismu. Hapa wendani wangu wanafunzi, Mola hakutuambia fi masajidi, alituambia fi buyutin. Nyumba ni kitu mbali na misikiti ni kitu mbali. Msikiti toba ni nyumba, lakini si kila nyumba kwa itakuwa ni msikiti. Kwa ajili hiyo misikiti na nyumba, ZAAWIYA ni nyumba, maziarani ni nyumba, chuoni ni nyumba, madrasa ni nyumba, ribati ni nyumba, khalawa zile zuo za tahfidhi alqurani ni nyumba. Hizi zangia zote fi buyutin adhina Allahu. Taban na misikiti ndio daraja ya kwanza, sababu kila msikiti ni nyumba, lakini si kila nyumba kuwa ni msikiti. Na ndio Mola akatuambia fi buyutin, katika nyumba zingie madrasa, zingie ZAAWIYA, zingie ribati, zingie zile auqafi zilizowekwa kuhifadhisha Qur'ani, zote zile ni nyumba zataka zitukuzwe na ziadhimishwe na atajwe Mwenyezi Mungu ndani yake. Mafhumu ya kwanza haya. Tukawasikia wazee wetu, mashehe zetu, wawendani wetu, wakubwa zetu, ulama wetu wakituambia idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu amezoea misikiti mshuhudieni kwamba ule una iman. Na hadithi nyingine ya Mtume sote tuifahamu, wakati wa Miraji alipomwona ule aliozama katika nuru ya arshi, akauliza nani ni malaika? Akaambia si malaika. Ni nabiyu mursal, ni mtumi? La. Nani? Akaambia ule ni mtu kana lisanuhu ratban bidhikrillah, saa zote amtaja Mwenyezi Mungu, wa qalbuhu muallaqun bil masajid, na moyo wake umefungamana na misikiti. Hapa ndipo tutakapo mtu akizoea misikiti na mtu moyo wake umefungamana na msikiti, nataka tuyapanue haya mafhumi ayuha talaba. Taban kuna kuzoea msikiti sote kukiadhiniwa huya tukaswali, lakini kuzoea huko kwa tofautiana na ule ambao kwamba mtu amezoea misikiti, aitembelea misikiti. Msikiti hunu mbona hauna mabisati? Akatoa mabisati. Msikiti hunu anaulipa bili ya taa nani? Bili ya mai yalipwa na nani? Mbona umekuwa mchafu hauna rangi? Mbona umeatili? Yani qalbuhu muallaqun bil masajidi, moyo wake umefungamana na misikiti, kuitunga na kuiangalia na kuiamirisha, taban na kusali. Ayuha talaba, tupanueni mawazo, tuelewe kwamba kuzoea na moyo kufungamana na msikiti isitoshe kwamba ni labda kila kukiadhiniwa tuingia msikitini, hilo taban sawa, lakini pia awe mtu moyo wake umefungamana na msikiti, wala si utajiri, si lazima tajiri, maskini aweze kufanya kitu msikitini. Yeo mimi nitakuwa kuitolea kuosha msikiti, kusafisha msikiti, kufagia msikiti, au nimepata hiki kitieni msikitini. Yafahamike haya.